Nĩwe.
Hakuna siku atachoka na wewe,
Gũtirĩ hĩndĩ akanoga nĩwe.
Na itaendelea kuwa ngumu,
Na megũthiĩ maũndũ megũthiĩ na mbere na kũritũha,
na yeye atazidi kuwa mzuri,
nake egũthiĩ na mbere gũtuĩka mwega,
manake uzuri wa Mungu haupungui.
Nĩ tondũ wega wa Ngai ndũnyihanyihaga.
Hakuna siku utapungua,
Na gũtirĩ hĩndĩ ona ĩmwe ũkanyihanyiha.
Haitajalisha nyakati.
Gũtiramakania mahinda.
Mungu si wa nyakati.
Ngai witũ ti wa mahinda.
Mungu ni wa wakati wote.
Ngai witũ nĩ wa mahinda mothe.
Mungu sio wa wakati fulani, Yeye ni wakati wote.
Ngai ti wa ihinda rĩna. We nĩ wa mahinda mothe.
Huyo ndiye Mungu tulikuja kusifu siku ya leo.
Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũkire kũgoca mũthenya wa ũmũthĩ.
Wewe mwambie ulicho nacho ndani ya moyo wako,
We mwĩre kĩrĩa wĩ nakĩo thĩinĩ wa ngoro yaku.
Mwambie kinachokusumbua,
Mwĩre kĩrĩa kĩrakũgia, Wone kana ndegwĩka.
uone kama hatatenda. Bwana asifiwe.
Amen.
Leo nimekuja kukuletea Yesu
Ũmũthĩ oka gũkũrehera Jesu.
Muairisha mazishi. Ambia mwenzako hivyo.
Oka gũkũrehera Jesu mũtĩria wa mathiko.
Aya, ambia mwenzako Yesu anayeairisha mazishi. Soso.
Jesu ũrĩa ũtĩragia mathiko.
Angalia mwenzako, mwambie Yesu anayeairisha mazishi
Jesu ũrĩa ũtĩragia mathiko
ndiye nimeleta asubuhi ya leo kwako.
Nĩwe ndĩrarehe rũcinĩ rũrũ.
Nataka tujue Yesu mwairisha mazishi kama anatupenda.
Ndĩrenda tũmenye kana Jesu ũrĩa ũtĩragia mathiko kana nĩ atwendete.
Na nataka kukuonyesha mazishi yenye umeandaliwa siku ya leo.
Na ndĩrenda gũkuonia mathiko marĩa ũharĩrĩirio mũthenya wa ũmũthĩ.
Amekuja kuairisha.
Nĩokĩte kũmarũgamia.
Bwana asifiwe. Amekuja kuairisha mazishi.
Nĩokĩte kũmarũgamia na kũmatĩria.
Haijalishi ni nani amekupangia mazishi,
Gũtiramakania nũ ũkũbangĩire mathiko.
Haijalishi ni mambo yako gani yamepangiwa mazishi,
Gũtiramakania nĩ maũndũ maku marĩkũ mabangĩirwo gũkua.
Yeye amekuja kuairisha.
We nĩokĩte gũtĩria.
Anasema asubuhi ya leo hautazikwa.
Araiga rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndũgũthikwo.
Hakuna mazishi katika maisha yako.
Gũtirĩ na mathiko mũtũrĩre-inĩ waku.
Hiyo ndio sauti yake, anasema hakuna mazishi katika maisha yako.
Ĩyo nĩ ũcio nĩguo mũgambo wa Ngai atĩ gũtirĩ mathiko mũthenya wa ũmũthĩ.
Amekuamsha leo ndio airishe. Bwana
Agũkĩririe ũmũthĩ nĩgetha atĩrie.
Angetaka uzikwe aungeamka.
Angĩendire ũthikwo ndangĩgũkĩririe.
Amekuamsha ndio usizikwe.
Agũkĩririe nĩgetha ndũgathikwo.
Wacha tusome katika kitabu cha Luka.
Tũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka.
Sina Biblia ya Kiswahili, iko wapi?
Hii yangu ni ya Kikuyu.
Unajua sisi ni watu yange yange, watu yange yange, lazima turinge na Kiingereza kidogo, sawa? Siko na Biblia ya Kiswahili, niko na ya Kiingereza. Uko na Kiswahili? Ah, utasoma na ya Kikuyu. Aya, mtasomewa na Kikuyu, hakuna shida. Wacha wasomee na Kikuyu. Luke chapter 7 kuanzia verse 11 uende hivyo mpaka 17. Luke chapter 7 kuanzia verse 11 hivyo hivyo mpaka 17.
Tutasoma kwa lugha ya Kikuyu. Luke 7, Luka 7 kwambia mũhari wa 11 gũikũrũka. Mmefungua tusome. Na gũgĩkinya atĩrĩ, ihinda inyinyi rĩathira, agĩthiĩ itũũra rĩetagwo Naĩni, nao arutwo ake magĩthiĩ nake, ona andũ a kĩrĩndĩ kĩingĩ. Nake akinya hakuhĩ na kĩhingo gĩa itũũra rĩu, nĩ harĩ mũndũ mũkuũ wakuagwo arutwo itũũra, na aarĩ wa mũmwe, nake nyina aarĩ wa ndigwa, na andũ aingĩ a itũũra rĩu maarĩ hamwe nake. Na rĩrĩ, Mwathani amuona akĩmũiguĩra tha, akĩmwĩra atĩrĩ, tiga kũrĩra. Agĩthengerera hakuhĩ, akĩhutia gĩtanda, nao akui akĩo makĩrũgama. Agĩcoka akiuga atĩrĩ, kamwana gaka, ndakwĩra atĩrĩ, ũkĩra. Na rĩrĩ, mũndũ ũcio warĩ mũkuũ agĩũkĩra, agĩitĩka kwaria, nake Jesu akĩmũnengera nyina.
Haleluya. Bwana asifiwe. Umesikia hiyo story? Yesu akakuwa akiingia kwa hiyo mji ulikuwa unaitwa Nain. Bwana asifiwe.
Jesu nĩ aingagĩra itũũra-inĩ rĩa Naĩni.
Na wakati alikuwa anaingia kwa hiyo mji,
Na rĩrĩa aingagĩra itũũra-inĩ rĩu,
Biblia inatuambia kuna jambo lilikuwa linatendeka.
Maandĩko matwĩra nĩ harĩ ũndũ wathiagĩrĩra na mbere.
Yesu hakuwa anajua chenye kilikuwa kinaendelea huko.
Jesu ndamenyaga kĩrĩa gĩathiaga na mbere.
Yeye alikuwa anatembea tu.
We nĩ gũthiĩ athiaga
kama vile alikuwa anatembea kila mahali.
To ta ũrĩa aceraceraga kũndũ guothe.
Kwa hivyo alikuwa ameenda hiyo mji tu kama kawaida ya kutembea.
Koguo aceraga itũũra rĩu o ta kawaida.
Hakuna mtu alikuwa amemwambia kuna sherehe zozote zinafanyika.
Gũtirĩ mũndũ wamwĩrĩte kwĩna igongona o rĩothe rĩrathiĩ na mbere.
Yeye alitembea tu kama aelewi chochote.
We acerire kũrĩa gũtarĩ ũndũ oĩ.
Lakini kuna watu walikuwa wanaumia mahali fulani.
No nĩ harĩ na andũ marĩ na ruo handũ harĩa.
Biblia inatuambia kwamba kulikuwa na mazishi.
Maandĩko maratwĩra nĩ kwarĩ na mathiko.
Mama moja kijana wake alikuwa amekufa.
Mũtumia ũmwe mwana wake nĩ akuĩte wa mwanake.
Na Biblia inasema vizuri sana ni kijana wa pekee.
Na maandĩko maratwĩra arĩ mwana wake wa mũmwe.
The only son wa pekee.
Mwana wake ũmwe tu. Mwana wake ũmwe tu.
Sio tu mtoto lakini mtoto wa kipekee.
To mwana o ũguo no arĩ wa mwana ũmwe tu.
Kwa hivyo sasa huyu mama mtoto ashakufa na amebaki bila mtoto.
Koguo mwana ũyũ akua mũtumia ũyũ atigĩtwo ũguo atarĩ kĩndũ.
Yeye hakuwa anajua kama Yesu anakuja.
We ndamenyaga kana Jesũ nĩ aroka.
Angejua Yesu anakuja, niko very sure awangeandaa mazishi.
Angĩamenyete Jesũ nĩ aracera ndangĩaharĩrĩirie mathiko.
Manake hakuwa na habari Yesu anakuja, ndio sababu maandalizi ya mazishi yalikuwa kama kawaida.
Koguo to ndarĩ na ũhoro wa atĩ Jesũ nĩ aroka nĩkĩaharagĩrĩria mathiko.
Watu wengi wakakusanyika, unajua hali ya mazishi venye inakuanga.
Andũ aingĩ magĩcemania, we nĩ ũrĩa mathiko makoragwo mahana.
Watu wakakuwa wengi, wakafanya maombolezo, alafu sasa wakaanza safari ya kwenda kwa mazishi.
Andũ magĩkorwo marĩ aingĩ, magĩka maomborezi, na magĩcoka makĩambĩrĩria rũgendo rwa gũthiĩ kũmũthika.
Wewe unajua program ya mazishi venye inakuanga vizuri, si ndio?
We nĩ ũĩ thabarĩ kana ũrĩa programu ya mathiko ĩkoragwo.
Watu kwa mazishi hawacheki,
Na mathiko-inĩ andũ matithekaga, andũ nĩ kũrĩra marĩraga,
watu huwa wanalia, watu wanaulizana maswali,
andũ moranagia ciũria, nĩkĩ kũrathire na mbere, kararĩ mũrwaru,
nini ilifanyika? Kwani alikuwa mgonjwa? Yaani uko kabisa kabisa fulani ametuacha,
wĩna mang'ania nĩ aratũtigire,
maisha itakuwa vipi bila yeye?
maũndũ megũkorwo mahana atĩa, mũtũrĩre ũgũikara atĩa tũtarĩ nake?
Hao ndio inakuanga maswali ya mazishi.
Icio nĩcio ciũria iria ciũranagio mathiko-inĩ.
Kwa hivyo kwa wao watu wakiandamana kwenda kuzika, ilikuwa hiyo ndio story.
Koguo andũ aya makĩcemania na magĩtwarana gũthiĩ gũthikana, rũu nĩruo rũgano rũrĩa marĩ naruo.
Kwa hivyo walikuwa wanaomboleza.
Koguo marĩ na kĩeha na marĩ na mũcayo ngoro-inĩ ciao.
Niko sure ya kwamba kama kulikuwa na pastor
Ndĩna makorwo nĩ kwarĩ na mũhunjia, rĩrĩa aheirwo kahinda ahunjirie,
wakati alipewa nafasi, alihubiri, akaita watu wakatoa maushuhuda,
agĩta andũ makĩruta ũira,
story ya huyo mwenye amekufa ikasomwa.
rũgano rwa mũndũ ũrĩa wakuĩte rũgĩthomwo,
Alafu sasa pastor akasema tusimame wote,
nake mũhunjia akiuga tũrũgame na igũrũ ithuothe, arĩa marakua ithandũkũ manyite.
wenye wanabeba jeneza washike. Wakashika na wakaanza safari.
Makĩnyitanĩra ithandũkũ na makĩambĩrĩria rũgendo.
Akawaambia nataka sisi wote tukaribie kwa kaburi.
Ndĩrenda ithuothe tũkuhĩrĩrie kaburi.
Hiyo ndio sababu Biblia inaanza wako kwa gate wakielekea kwa mazishi.
Kĩu nĩkĩo gĩtũmi maandĩko maroiga marĩ kĩhingo-inĩ merekeire gũthiĩ gũthika mũrũ wa
Manake haya mambo mengine yote yashamalizwa.
nĩ tondũ maũndũ marĩa mangĩ mothe marĩ mathiru.
Sasa wako kwa gate wakienda kuzika.
Rĩu me ngĩti-inĩ magĩthiĩ gũthikana, no matioĩ kana Jesũ kana e hakuhĩ kana arĩ itũũra rĩu.
Lakini hawakujua kama Yesu ako area. Bwana asifiwe. Hawakujua Yesu amefika.
Matioĩ Jesũ nĩ mũkinyu,
Manake Biblia inatuambia wakiwa tu kwa lango,
tondũ maandĩko maratwĩra me kĩhingo-inĩ,
Yesu naye akakuwa ndio amefika kwa lango.
gũgĩkorwo nake Jesũ nĩ hĩndĩ arakinya kĩhingo-inĩ.
Wakati wametoka kule kwa ile hema ya sherehe, unajua
Rĩrĩa maimĩte harĩa hema-inĩ,
si kwa mazishi kuna hema ya viti.
thĩinĩ wa mathiko githĩ gũtikoragwo na hema ya itĩ?
Pale kwa viti story yote imeisha.
Harĩa hema-inĩ maũndũ mothe marĩ mathiru,
Imesemekana beba twende kwa kaburi.
maũndũ na nĩ merĩtwo kuai mwĩrĩ rĩu tũthiĩ kaburi-inĩ.
Sasa wakati wamefika kwa gate ndio waenda kwa kaburi.
Na rĩrĩa makinya kĩhingo-inĩ nĩgetha makamũthike, nake Jesũ nĩwe ũyũ agĩkinya.
Naye Yesu ndiye huyu. Mpendwa, hiyo sijui inakufunza nini?
Ndiũĩ ũndũ ũcio ũragũtara atĩa.
Yesu achelewi.
Jesũ ndaceragĩrwo.
Bwana asifiwe. Hakuna siku Yesu atachelewa.
Jesũ ndaceragĩrwo.
Unaweza fikiria amechelewa katika maisha yako,
No wecirie nĩ acereirwo mũtũrĩre-inĩ waku,
but I want to tell you that Yesu achelewi.
no ndĩrenda gũkwĩra Jesũ ndaceragĩrwo.
Hakuna siku atachelewa.
Gũtirĩ hĩndĩ agacererwo.
Yesu anakujanga wakati unaofaa.
Jesũ okaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru.
Katika mambo yenye unapitia anakuja wakati unaofaa.
Maũndũ marĩa ũragerera okaga ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩru.
Amen.
Sisi ndio uanga tunadhani kama wakati hujafika.
Ithuĩ nĩ ithuĩ twĩciragia ta ihinda rĩtarĩ ikinyu.
Yes.
Sisi ndio udhani kama Yesu ajui.
Yes.
Ithuĩ nĩ ithuĩ twĩciragia atĩ Jesũ ndoĩ.
Sisi ndio uanga tunadhani kama Yesu hatakuja.
Oh, yes.
Ithuĩ nĩ ithuĩ twĩciragia atĩ Jesu ndegũka.
Lakini yeye ukuja wakati unaofaa.
No we okaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire.
Anakujanga kabla mazishi ifanywe.
Okaga mathiko matanakinya.
Yesu anaweza acha programu iendelee vizuri.
Jesu no arekererie maũndũ mothe mathiĩrĩrĩre.
Yesu anaweza achilia watu watoe stori yako.
Andũ Jesu no arekererie andũ marute ũhoro waku na rũgano rwaku.
Yesu anaweza ngojea watu watoe ushuhuda wako kwa mazishi.
Andũ Jesu no eterere andũ marute rũgano rwaku mathiko-inĩ.
Lakini kabla jeneza iwekwe kwa kaburi,
No ithandũkũ rĩtanaikio mbĩrĩra-inĩ, we no nginya angĩkinya.
ni lazima afike katika jina la Yesu Kristo. Manake yeye achelewi.
Nĩ tondũ we ndaceragĩrwo.
Najua ya kwamba uko na mambo mengi wewe unapitia,
Nĩ njũĩ wĩna maũndũ maingĩ ũragerera,
na imefika mahali wewe unaona sasa ni hivyo, imeisha.
na nĩ ũkinyĩte handũ ũkona nĩ ũguo,
Unasema Mungu amenisahau.
ũkona Jehova Ngai nĩ ariganĩirwo nĩwe, ũkauga andũ anyu matirĩ na bata nawe, ona kanitha-inĩ matirĩ na bata naniĩ,
Unasema watu wa kwenu hawana haja na wewe, hata hiyo kanisa mimi hawana haja na mimi, watu wote wananichukia, hakuna mwenye ananikubali, hata kanisani hakuna mwenye ananichekesha.
andũ othe nĩ mathũire, gũtirĩ ũranjĩtĩkĩra, ona kanitha-inĩ gũtirĩ ũthekagia.
Unasema hivyo katika moyo wako, watu wetu hawanipendi, wakiniona wanakunja uso.
Ũraiga ũguo thĩinĩ wa ngoro yaku, andũ aitũ matinyendete, manyona makũnjaga mothiũ mao, macio matiramakania.
Hiyo haijalishi. Yesu ameruhusu hiyo yote
Jesu nĩ arekereirie macio mothe nĩgetha oke ihinda rĩake rĩakinya.
ndio akuje wakati wake. Bwana asifiwe. Wakati wake bado katika maisha yako, na wakati wake ndio huu katika maisha yako.
Ihinda rĩake ti ikinyu maica-inĩ maku, na ihinda rĩake nĩ rĩrĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku.
Yeye achelewi.
We nĩarekereirio kĩbutwo wĩra nĩ sawa,
Aliruhusu mambo mengi ikatokea katika maisha yako, hiyo yote ni sawa,
nĩarekereirie maũndũ maingĩ makiumĩra mũtũrĩre-inĩ waku, no ndoka gũkwĩra ihinda rĩake nĩrĩo rĩrĩ.
lakini nimekuja kuambia wakati wake ndio huu. Sasa ako kwa lango ya maisha yako,
Rĩu e haha mũrango-inĩ wa mũtũrĩre waku,
amekutana na wewe kwa lango.
acemanĩtie nawe mũrango-inĩ.
Unaenda kuzikwa ni sawa, biashara inazikwa ni sawa, familia yako inazikwa ni sawa, wameandaa mazishi katika maisha yako ni sawa, lakini Yesu ashakuja katika maisha yako.
Ũthiĩte gũthikwo nĩ wega, biacara nĩ ĩrathikwo nĩ wega,
Umekutana naye kwa lango, na ni lazima asimamishe mazishi katika maisha yako. Lazima airishe mazishi ya hilo jambo lako. Unasema pia hata school fees hauna, ni mazishi sawa. Umekosana kwa familia ni sawa, ni mazishi, hatukatai. Mama alikuwa anapitia nini? Susu juzi bwana yake akamwacha. Yeye anajua kile kitu naongelelea inamaanisha nini. Manake anajua ile uchungu alipitia. Hata watoto huyo mzee najua ile uchungu alipitia, wanajua chenye naeleza. Na kama wewe ushakuwa na mazishi, najua unaelewa chenye naeleza. Huyo mama alikuwa anapitia uchungu kama huyo, na alikuwa anajiuliza maswali kama hayo, lakini hakujua msaada ushakuja. Because right on the time,
Shake 1 2.
wakati hana habari,
Yes.
Yesu alikuwa kwa lango anawangojea, ndiposa airishe mazishi.
Oh yes. Ehe.
Nataka uniambie ni jambo gani wewe unadhani ni ngumu kwa Yesu?
Yes.
Kama alifufua, Biblia inatuambia kwamba wakati alifika pale,
Ehe. Yes.
wakati alifika tu na akakutana na wao, hata kabla aongee na wao, jambo alifanya, alinguza jeneza.
Yes. Yes. Jesus. Yes. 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 Yes.
Na wakati alinguza jeneza,
Ehe.
kijana akaamka. Na sio kuamka tu peke yake, kijana aliamka na akaongea.
Bwana asifiwe. Wewe niambie, ni nini lililo ngumu katika maisha yako unaona Yesu hawezi fanya? Nini Yesu hawezi fanya katika maisha yako? Kama anatoa mtu kwa jeneza,
Angĩkorwo no okĩrie mũndũ wĩ kaburi-inĩ,
hatua chache kutoka hapa na kwa kaburi,
kũmũruta haha na kaburi-inĩ,
mahali walikuwa na kwa kaburi ni mahali kidogo sana,
harĩa marĩ na kaburi nĩ handũ hakuhĩ mũno, No nĩ amũriũkia.
lakini anamfufua. Sasa wewe hilo jambo lako ni gani?
We ũndũ waku nĩ ũrĩkũ?
Ni gani hilo unadhani ni ngumu kwa Yesu?
Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũreciria nĩ mũritũ harĩ Jesu?
Mimi najua ni kwa sababu hujamueleza
Nĩ njũĩ nĩ tondũ ndũmwĩrĩte.
au hujamwambia.
Nĩ tondũ ndũmwĩrĩte.
Kuna mambo mengine ni lazima umwambie,
Maũndũ mangĩ no nginya ũmwĩre.
Lakini kama wewe ni mtumishi wake,
No akorwo we wĩ ndungata yake,
mtumishi wake wa ukweli,
ndungata yake ya ma,
kuna mambo mengine sio lazima umwambie, Atayafanya kama huyu mama vile alimpiga surprise.
maũndũ mangĩ to nginya ũmwĩre. Ekũmeka ta ũrĩa ekĩire mũtumia ũyũ. Maũndũ ma kũgegania.
Kuna mambo katika maisha yako ukiwa sawasawa na Yesu,
Kwĩ maũndũ mangĩ mũtũrĩre-inĩ waku akorwo nĩ mũtwaranĩte na Ngai, to nginya ũmwĩre.
sio lazima umwelezee, Atayafanya hata kabla hujasema.
Nĩ ekũmeka ona ũtamwĩrĩte.
Huyu mwanamke hakumwambia chochote,
Mũtumia ũyũ ndamwĩrire ũndũ ona ũmwe,
lakini alifika na akaanza kazi. Bwana asifiwe.
Akinyire na akĩambia wĩra.
Manake walikuwa sawasawa na yeye.
Nĩ tondũ nĩ matwaranĩte wega na Ngai.
Ukikaa sawasawa na Yesu,
Wona waikara wega na Jesu,
ukiweka maisha yako sawasawa na Mungu,
wona waiga maica maku wega na Ngai,
kuna mambo sio lazima umwelezee,
kwĩ maũndũ mangĩ to nginya ũmwĩre, no nginya angĩmeka Ona ũtamwĩrĩte na mahoya.
ni lazima atayatenda hata kabla useme kwa maombi. Amen.
Amen.
Lazima atafanya hata kabla hujaomba,
No nginya angĩmeka ona ũtahoete, Angĩkorwo nĩ mũtwaranaga wega.
kama mko sawasawa na yeye. Lakini shida yetu wanadamu sisi
No ithuĩ andũ a thĩ twĩna maũndũ maingĩ,
tuko na mambo mengi, tumetumainia watu wengi, si Yesu.
Twĩrĩgĩrĩire andũ aingĩ ti Jesu.
Wewe unatumainia sister yako,
Twĩrĩgĩrĩire sister citũ, ũkarora baba wanyu, ũkarora mũrũ wa nyũkwa, Ũkarora mũrataguo no wega.
unaangalia baba yako, unaangalia brother yako, unaangalia best yako ni sawa. Sasa Yesu ataingilia wapi katika maisha yako?
Jesu agũkĩingĩrĩra kũ?
Atakuja kisurprise namna gani katika maisha yako?
Angĩũka atĩa na njĩra ya kũgegania?
Kama unangojea Gabz ya kufanyie,
Angĩkorwo wetereire niĩ ngwĩkĩre rĩ,
Yesu atachukua nafasi yake saa ngapi?
Jesu agũkĩoya ithenya rĩake rĩ?
Wakati utamwachia yote
Rĩrĩa ũrĩmũrekereria maũndũ mothe,
na uache kutumainia brother yako na sister yako,
na ũtige kwĩrĩgĩrĩra mũrũ wa thoguo kana mwarĩ wa thoguo, ũtigane na rũgano rwa mamu wanyu na baba wanyu,
uachane na story ya mama yako na baba yako, na uamini ya kwamba Yesu peke yake ndiye anaweza kukufanyia.
na wĩtĩkie Jesu wiki nowe ũngĩhota.
Uachane na MCA, sijui brother yetu anakuanga msaidizi wa MCA,
Ũtigane na MCA, atĩ wĩcirie atĩ brother yaku nĩ PA wa MCA,
sijui brother ya ndugu yangu sijui wa nani anakaanga mahali fulani.
Tiga gwĩciria ũhoro wa mũrũ wa thoguo kana arata aku na kũrĩa maikaraga.
Mzee mwingine alikuanga rafiki wa kuka yangu. Unaona zile story?
Mũthuri ũngĩ arĩ mũrata wa guka itũ.
Zile story tunakuanga nazo. Wewe ushasikia mtu akikueleza story wewe? Sister, ushasikia mtu anakuambia kuna mjamaa mwingine, kuna mtu mwingine anakuanga rafiki wa baba yangu,
Ũkaigua mũndũ ũngĩ arakũhe rũgano atĩ mũndũ ũngĩ nĩ mũrata wa baba, Ona ti wanyu.
hata si wenu. Mama mwingine anakuanga best ya mama yangu,
Mũrata ũngĩ nĩ mũrata wa mami, Ona ti wanyu.
hata si eti ni wenu. Ah, ah.
Ah, ah.
Yaani wewe huyo ndio umeweka tumaini kwake.
Ũcio we nĩwe ũigĩte kĩĩrĩgĩrĩro gĩaku harĩ we.
My friend, hujawahi kuwa let down na wanadamu.
Oh yes.
Hujawahi ona mtu wenu amekugeuka.
Andũ anyu no makũgarũrũke.
Labda wewe ushaona, lakini mimi nishaona.
Kangĩkorwo we ndũrĩ wona, niĩ nĩ nyonete.
Mtu anapiga U-turn.
Mũndũ agarũrũkaga ũguo akahũra mbautani.
Ile kitu mlikuwa mmeelewana ni kama hajawahi sikia.
Ũrĩa mũrarĩkanĩire nĩ ta ũtarĩ waigua.
Hata ukimuuliza na kuuliza eh?
Wona wamũria agakũria atĩa?
Ati ulikuwa umesema utanitumia, anakuuliza eh?
Atĩ nĩ ũranjĩrĩte nĩ ũkũndũmĩra, agakwĩra eh?
Na mliongeanga vizuri sana na yeye.
Mwaririe wega biũ nake.
Umemngoja, shule ziko karibu kufunguliwa.
Ũmwetereire thukuru ĩkirie kũhingũrwo.
Alikwambia atakutumia 5,000 za school fees.
Akwĩrire nĩ egũgũtũmĩra 5,000 cia fees.
Mpigie simu, shule zinafunguliwa kesho.
Mũhũrĩre thimũ ũmwĩre thukuru ĩrahingũrwo rũciũ.
Anapiga U-turn.
Akahũra mbautani.
Anakuuliza tulisema lini?
Twaugire rĩ na nĩ hatwarĩirie Rĩ?
Lini? Huku mbona anaanza sasa story. Huku nikumbusha last week.
Nĩkĩ kĩragiririe ũndirikanie last week?
Kwa nini huku nikumbusha kabla hiyo siku ifike?
Nĩkĩ kĩragiririe ũndirikanie mũthenya ũtanakinya?
Yaani unaona unipigie simu leo na shule zinafunguliwa kesho.
Ũrahũrĩra thimũ ũmũthĩ ũkĩmenyaga thukuru ĩkahingũrwo Rũciũ.
Hata wengine unaombanga pesa wanakuambia, "Ah, I wish ungenipigia jana."
Ona angĩ maoya mbia magakwĩra ũngĩrahũrĩire thimũ ira.
Unakumbuka stori za Wakenya?
Nĩ ũraririkana story kana ndeto iria Kenya maheana?
Sister, Mkenya muombe shilingi 500 leo,
Ũhoe mũndũ 500 ũmũthĩ, ndangĩkwĩra ndarĩ.
asemangi yana, anakwambianga, "Ah, ungenipigia tu jana
Akwĩraga "Ah, ũngĩrahũrĩire ira, Ah, ũngĩhũrĩire rũcinĩ.
ama ungenipigia asubuhi." Imagine nilikuwa na hizo pesa nikatumia mama yangu asubuhi.
Tamenya nyuma nacio rũcinĩ ndatũmĩra mami.
Wakenya, watu waongo.
Kenyans nĩguo tũhana, andũ a maheni.
Wewe hujakutana na mtu akakulet down, hata mtu wa kwenu.
We ndũrĩ wacemania na mũndũ agĩkũgũithia thĩ.
Wapendwa, imefika mahali wachana na watu wenu.
Ihinda nĩ ikinyu tũtigane na andũ aitũ.
Hayuko.
Shirikiana na watu wenu kwa mambo ya familia ni sawa, manake wewe ni wa huko.
Nyitanĩra na andũ anyu maũndũ-inĩ ma bamĩrĩ tondũ macio nĩ sawa.
Wewe uko na kesi?
Lakini matumaini ya kutumainia watu wenu wachana nayo.
Urudishiwe simu yako.
No ũhoro wa kwĩrĩgĩrĩra andũ anyu tiga.
Na nani?
Matumaini ya kuweka kwa marafiki wachana nayo.
Kũiga mwĩrĩgĩrĩro waku kũrĩ arata tiga.
Kuna Yesu msimamizi mazishi,
Hauna simu?
Kwĩna Jesu ũrĩa ũrũgamagia mathiko,
Yesu mwenye anaahirisha mazishi.
ũrĩa ũtĩragia mathiko.
Huye ndiye tumaini lako.
Ũcio nĩwe kĩrĩgĩrĩro gĩaku.
Hakuna siku Yesu atakupea story.
Gũtirĩ hĩndĩ agakũhe ng'ano.
Hakuna siku Yesu atakwambia ungeniambia jana.
Hiyo simu yako iko na kesi?
Gũtirĩ hĩndĩ agakwĩra ũngĩranjĩrire ira.
Hakuna siku Yesu atakwambia nilituma pesa asubuhi ungeniambia mapema.
Gũtirĩ hĩndĩ Jesu agakwĩra ũngĩnjĩrire tene mbeca
Wewe uko na
Hakuna siku Yesu atakupea story.
nĩ hũthĩrire. Gũtirĩ hĩndĩ Jesu agakũhe rũgano, nĩ tondũ nĩ akwendete.
Manake anakupenda. Anajua wewe ni wake.
Nĩoĩ we wĩ wake,
Na chenye unahitaji ni yeye anafaa kukupea.
na kĩrĩa ũrabatara nĩwe ũbatiĩ gũkũhe.
Unasema hapa.
Wewe endelea kutumainia watu, utaendelea kuvunjwa moyo,
We thiĩ na mbere na kwĩrĩgĩrĩra andũ, ũgũthiĩ na mbere na kũragwo ngoro, ũgũthiĩ na mbere na kũmena andũ,
utaendelea kuchukia watu na utakosa kwenda mbinguni kwa sababu ya kutumainia watu.
na nĩ ũkaga gũkinya matu-inĩ nĩ tondũ wa kwĩrĩgĩrĩra andũ.
Biblia inatuambia kwamba wamtumainiaye mwanadamu amelaaniwa.
Maandĩko matwĩraga mwĩhoki mũndũ wa thĩ nĩ mũrume.
Unajua ni kwa nini?
Nĩ ũĩ nĩkĩ?
Manake mwandishi wa Biblia anajua wanadamu ni kina nani.
Nĩ tondũ mwandĩki wa kĩrĩkanĩro nĩoĩ andĩki andũ a thĩ nĩ amaheni.
Anajua wanadamu watafanya wanadamu wengine wengi wakose kwenda mbinguni.
Nĩoĩ andũ aingĩ a thĩ nĩ magatũma arĩa angĩ mage gũkinya matu-inĩ,
Manake watafanya uwachukie
nĩ tondũ megũtũma ũmamene, na nĩ ũkaga kuona muoyo nĩ ũndũ wa rũmena.
na utakosa kwenda mbinguni wewe. Sasa ukitaka usiwachukie, wacha kuwatumainia.
Rĩu ũngĩenda ndũkamamene, Tiga kũmerĩgĩrĩra, wĩrĩgĩrĩre Jesu, na gũtirĩ mũndũ ũkeĩmenera, na ndũrĩ hĩndĩ ũkaga.
Tumainia Yesu, na hakuna mtu utachukia katika ulimwengu, na hautakosa mbingu. Lakini wewe tumainia watu wenu, tumainia rafiki wa baba yako,
No werĩgĩrĩra andũ anyu, wĩrĩgĩrĩre mũrata wa baba wanyu,
tumainia mama best ya mama yako, brother yako na sister yako.
wĩrĩgĩrĩre mũtumia mũrata wa mamu wanyu, mũrũ wa nyũkwa na mũrũ wa thoguo.
Lakini ile siku watakukosea, utawachukia na utakosa kwenda mbinguni.
No rĩrĩa magakũhĩtĩria, nĩ ũkamamena na wage
Radio yako
Kwa
kuona Ngai.
haiongei.
nini usitumainie Yesu?
Nĩkĩ kĩngĩgiria wĩrĩgĩrĩre Ngai?
Kwa nini usitumainie Yesu katika maisha yako?
Nĩkĩ kĩngĩgiria wĩrĩgĩrĩre Ngai?
Wacha akasimamiza mazishi katika maisha yako.
Reke akarũgamie mathiko mũtũrĩre-inĩ waku.
Hilo jambo lako limefanyiwa mazishi leo.
Maũndũ maku marĩa mekĩirwo mathiko ũmũthĩ,
Mambo yako yenye yamesimamishwa na maadui leo.
maũndũ maku marĩa marũgamĩtio nĩ thũ ũmũthĩ,
Mawazo yako yamenaswa na maadui ni sawa,
meciria maku nĩ manyitĩtwo mateka nĩ thũ, no Jesu nĩ okĩte kũmarũgamia.
lakini Yesu amekuja kusimamisha mazishi. Hakuna mazishi itafanyika katika maisha yako, manake anakupenda na anataka umtumainie yeye peke yake.
Gũtirĩ mathiko megũthiĩ na mbere, nĩ tondũ nĩ akwendete na nĩ arenda ũmwĩrĩgĩrĩre we wika.
Simama na miguu yako, simama na miguu yako, tumtarajie Yesu anayesimamisha mazishi katika maisha yako.
Rũgama na magũrũ maku, rũgama na magũrũ maku tũmwĩrĩgĩrĩre Ngai ũrĩa ũrũgamagia mathiko mĩtũrĩre-inĩ.
Sijui ni nini unataka kumwambia asubuhi ya leo.
Ndiũĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ Ngai ũrenda gwĩkĩre.
Sijui ni nini umefanyiwa imesimamishwa na watu.
Ndiũĩ nĩ maũndũ marĩkũ wĩkĩtwo marũgamĩtio nĩ andũ.
Ni familia yako imefurugwa na watu, hata watu wenu.
Nĩ bamĩrĩ yaku ĩthũkĩtio nĩ andũ anyu,
Biashara yako imefurugwa na watu.
biacara yaku ĩgathũkio nĩ andũ,
Maisha yako yameingiliwa na watu.
maica maku makaingĩrĩrwo nĩ andũ.
Kuna msimamisha mazishi,
Nĩ kũrĩ na mũrũgamia wa mathiko, na nĩwe Jesu ũrĩa ndĩrenda ũmwĩrĩgĩrĩre mũthenya wa ũmũthĩ, ũrĩa ndĩrenda ũmwĩre mũthenya wa ũmũthĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo.
na huyo ni Yesu mwenye nataka umtumainie siku ya leo, mwenye nataka umwambie siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo. Inua mikono yako juu
Tuoe moko maitũ na igũrũ,
na ufungue kinywa chako na umwambie,
tũtumũre tũnua twitũ twĩre Jesu ũrĩa tũrenda.
mwambie ile jambo linakusumbua katika maisha yako, mwambie hitaji ulilo nalo,
Mwĩre ũndũ ũrĩa ũragũthumbũra, mwĩre Ũndũ ũrĩa ũrabatara,
ambalo limeingiliwa na maadui na watu,
maũndũ marĩa maku maingĩrĩirwo nĩ thũ,
ambalo unaona kama haliwezekani.
maũndũ marĩa ũrona matingĩhotekeka,
Inua mikono yako, mwambie asubuhi ya leo,
oya moko maku na igũrũ mũmenyithie,
lilia Yesu anakupenda.
tondũ Ngai nĩ akwendete.
Fungua kinywa chako, mwambie.
Nĩtũtumũre tũnua twitũ tũmwĩre,
Usiambie watu, ambia Yesu sasa.
ndũkere andũ, ĩra Ngai rĩu,
Usiambie watu, mwambie Yesu siku ya leo.
ĩra Jesũ mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ nĩ aragũthikĩrĩria ihinda rĩrĩ na nĩ etereire ũmwĩre,
Anakusikiza saa hii na anangoja humwambie, anangojea humwelezee ni jambo gani ambalo umetazama ukaona kama aliwezekani,
nĩ etereire ũmwĩre nĩ maũndũ maigana wetereire ũkona kama matangĩhotekeka.
na ameahidi kuliweza asubuhi ya leo.
Yesu anaweza, Jesu nĩ arahota.
Mwambie, fungua kinywa chako, usisimame tu.
Mwĩre, mwĩre, ndũkarũgame mũmenyithie.
Mwambie, mwambie Yesu anasikiza na ni lazima atatenda katika maisha yako.
Mwĩre, mwĩre nĩ araigua, nĩ araigua na nĩ ekũhingia.
Haleluya Jesus.
Yesu nĩ wega, nĩ wega tondũ wa
Yesu katika maisha yangu, maishani mwangu najiachilia kwako Baba.
nĩngwĩrĩgĩrĩire mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha ngũnjarahũre na ũndũme ũndũgamie hau na gũgũtungatĩra Mwathani.
Naleta mambo yako katika maisha yako Baba. Nakabidhi moyo wako katika mikono yako. Jambo lililo nzito katika maisha yangu na ikabidhi mikononi mwako. Naamini ya kwamba ni wewe peke yako unaweza. Naomba ukaniwezeshe, naomba ukanitendee.
Ndeithie ndikanacũthĩrĩrie andũ aitũ Ngai, ndikanacũthĩrĩrie arĩa twĩtainwo Jehova.
Haleluya, haleluya. Mwambie, fungua kinywa chako, mwambie, fungua kinywa chako, mwambie, mwambie, mwambie.
Nĩ ũndeithie thiĩ na mbere na gũkwĩrĩgĩrĩra Jehova. Oya ithenya rĩaku thĩinĩ wa ngoro yakwa, oya ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa Jehova, tondũ rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanatigwo ĩgegete, kũrĩ ciana ciakwa gwĩ gĩthomo kĩao, kwĩ wĩra wakwa, kũrĩ ũtungata wakwa Jehova, nĩ moko-inĩ maku rũcinĩ rwa ũmũthĩ.
Hey! Najua Bwana anaweza, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda. Najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda.
Ngoro yakwa nĩ ĩkwĩrĩgĩrĩire Mwathani.
Najua Bwana atatenda, mwambie najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda. Najua Bwana atatenda, mwambie najua, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda. Mwambie Bwana mwambie najua, najua Bwana. Inua mikono yako mwambie najua, jua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda. Najua Bwana mwambie najua, najua Bwana atatenda. Mwambie na moyo wako, Bwana atatenda, hata kama itachukua muda. Najua Bwana. Inua mikono yako mwambie najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda. Najua Bwana atatenda, mwambie najua Bwana atatenda. Inua mikono yako juu, mwambie, mwambie najua utatenda dadi, hata kama itachukua muda. Najua Bwana atatenda, atapanguza machozi yangu, atajibu maombi yangu, hata kama itachukua muda. Najua Bwana atatenda, najua Bwana. Mwambie, mwambie, inua mikono yako mwambie, hey, atatenda, hata kama itachukua muda. Najua Bwana atatenda. Anakutazama asubuhi ya leo, najua Bwana atakutendea, hata kama imechukua muda. Mwambie Bwana atatenda, mwambie Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda. Mwambie Bwana atatenda. Jambo gani lililo nzito kwako? Mwambie Yesu atatenda. Usione imechukua muda, mwambie sasa atatenda. Mwambie Bwana atatenda, mwambie Bwana atatenda, hata kama itachukua muda. Mwambie Bwana atatenda. Inua mikono, mwinulie Bwana, inua sauti, mwambie siku ya leo, hata kama imechukua muda, najua Bwana Mwinulie macho, mwambie sasa anakutazama, mweleze sasa, hata kama imechukua muda, mwambie Bwana atatenda. Najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, mwambie Bwana atatenda. Ni magonjwa yamekuweza, familia yako imevunjika, mwinulie, mwambie Bwana, najua sasa atatenda. Mwambie Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, mwambie Bwana atatenda. Ndoa yako imevunjika, umekosa kazi, mwambie sasa leo, mwambie dadi atatenda, mwambie Bwana atatenda, mwambie Bwana atatenda, mwambie Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, mwambie Bwana. Fungua kinywa chako, mwambie, mwambie asubuhi ya leo. Fungua kinywa chako, mweleze ni jambo gani ambalo unafikiria ni ngumu kwake. Nini hilo unafikiria ni ngumu? Baba, shuka nena nasi, shuka nena nasi dadi. Tunakuhitaji asubuhi ya leo, tunahitaji kuguswa nawe asubuhi ya leo, tunahitaji unene nasi Baba. Tunaleta familia zetu mikononi mwako, tunaleta mambo yetu mikononi mwako. Mupe magonjwa yako, mwambie mambo yenye ulio nayo katika moyo wako, kabidhi familia yako mikononi mwake. Amini ya kwamba ni lazima atatenda, lazima hatakutendea, lazima hatakutendea, manake yeye ni Mungu, yeye ni Baba, yeye ni muweza, yeye ni muweza, yeye ni muweza, yeye ni muweza, katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, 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 haleluya. Mwambie, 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 usisimame tu mpendwa, mwambie. Fungua kinywa chako, mwambie. Fungua kinywa chako, mweleze, manake yeye hatatenda. Unadhani imechukua muda, lakini hatatenda. Unadhani imekaa sana, lakini hatatenda. Katika jina la Yesu Kristo atatenda. Haleluya, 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 mwambie haleluya, mwambie haleluya, mwambie Yesu ni muweza, Yesu ni muweza, ni muweza, aweza yote, sema Yesu ni muweza. Mwambie Yesu, Yesu ni muweza, ni muweza, aweza yote. Inua mikono mwambie Yesu, Yesu ni muweza. Inua mikono mwambie Yesu ni